Vipi, mbona nakuona kama huna raha? Una shida gani?
Sina raha kweli,
Una nini?
na matatizo makubwa ambayo wewe peke yako ndio unaweza kunisaidia.
Matatizo gani hayo? Si jana tulikuwa pamoja wewe, eh? Ni kitu gani ambacho tayari saa hii kimekusibu mpaka unasema una matatizo? Hmm?
Nataka pesa Gereji, naomba unisaidie na pesa, na mimi nimeangalia kote, hakuna ambaye anaweza kunisaidia hata ni wewe. Kwa nimekuja angalau uwe unanitatulia hiyo shida, angalau nami niokoke, maana mbele nyuma sina la kufanya. Sasa kama utakuwa mkombozi, basi leo uwe mkombozi.
Hmm. Ah, unataka kama kiasi gani?
Nataka kama 200,000.
Oh, 200,000?
Sasa hizo 200,000 ndio za kufanya mpaka wahema visivyo.
Acha nikwambie, kufikia sasa mimi sina pesa kabisa, yaani nimeishiwa kabisa, sina chochote. Ile pesa ile ploti kule tuliouza ile wakati ule, hiyo pesa imeisha. Yaani saa hii mpaka sijui nifanye nini.
Gereji, basi umesema huna pesa, basi ndio ni basi kabisa. Huna basi ndio huna kabisa.
Sasa wewe wataka mimi nifanye nini? Mimi sina pesa, sina kazi, eh? Pesa zangu ninazo, yani mpaka nipitie, yani shida ndio, sina pesa na sina means yoyote ambayo naweza tafuta pesa nikapata 200,000 saa hii 200,000.
Sasa
Ah, nanisamehe.
kama Gereji, kama ulikuwa hutaniweza, ulikuwa wanitongozea nini?
Mambo ya kutongozana na pesa ni wapi na wapi, mpenzi wangu, hmm?
Sasa kama wewe unajua wewe una mke wako, halafu ukaja kwangu mimi, hivi mimi shida ndogo kama hii wa shida.
200,000 shida ndogo eh?
200,000 ni nini pale
Kwa wakati huu uchumi huu ulivyokuwa mkali, saa hii unasema 200,000 ni pesa kidogo.
Gereji? Si uko na kale kaploti kako, lakini ile ploti ambayo iko kule Msabaha haiwezi kutusaidia ile. Wewe basi umeketa pale pa sina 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 sina, ilhali uko na ile nini kile kiwanja chako pale Msabaha, huwezi kukiuza kile kidogo angalau nami nikasaidika. Kweli unanijali kweli Gereji wewe? Ha?
Unajua, sikiza nikwambie, unajua huyu kijana wangu amekuwa akinitetesha sana kuhusu mambo ya shamba.
Gereji.
Kwa hivyo mimi hata ilikuwa nimetaka kuiacha kabisa mambo ya kuuza uza hizi ploti zangu, kwa sababu yaani yeye ananipeleka mbio sana, nikitaka kuuza na akijua ananitatiza sana. So mimi nilikuwa nimeamua, waje unasema uko na pointi lakini sasa
Sasa ploti ni zake ama ni zako Gereji? Na mbona wewe wapenda kuchukua malenge malenge na mwana mtoto fanya halahala? Maana basi hizo pesa nataka wiki hii, maana ukichelewa basi utakuwa umechemsha wiki hii, maana ukichelewa basi utakuwa umechemsha vibaya, na sijui nitakuchukuliaje.
wiki hii tayari. Haya, sawa, acha ni angalie mipango yangu na nipige mbinu zozote nihakikishe nina
Sasa mbinu si mbinu ni hizo tulizoongea, mbona lakini Gereji wanikoroga wewe?
sasa hata wateja kama watapatikana mara hiyo hiyo, uko na mteja atafuta na mimi natafuta, ni sawa.
Wateja. Sawa sawa basi. Kwa hivyo naenda basi.
Mimi sina chochote, lakini za tikiti huwezi kosa.
Napendea hilo tu wewe. Udhulu. Haya, haya. Haya.
Kanywa soda.
Kilagana kale kicho bai.
Haya we, aliyo mimi.
Hey, kumbe kijana ni kijego namna hii.
Kwanza nilikuwa nakutafuta sana kwanza wewe, kwa sababu wewe umemgeuza baba kabisa siku hizi, yani yeye hasikii.
Au ulikuwa unatafuta nini? Ashakuwa nyama choma babako namgeuza mimi.
Wewe umebadilisha maisha pale nyumbani tangu ushikane na baba.
Kivipi?
Wewe baba umefanya ameuza kila kitu ambacho alikuwa nacho.
Hey, halo. Mimi ndo nimemfanya babako ameuza kila kitu.
Wewe ndo sababu.
Yaani yeye anauza shamba kwanza, pesa mkatumia.
Wewe mamako akiwa yuko wapi? Mhm.
Ukauza shamba pili, pesa mkatumia. Yaani nyinyi ni yeye na kukung'arisha wewe tu, hana chochote ambacho anakifanya pale nyumbani.
Aha. Sasa
Dadangu uko kule university anataka pesa kusoma, nyinyi mnatumia hiyo pesa tu kistarehe. Ulikuwa mnataka nyinyi sisi tuishi vipi?
shida iko wapi? Shida iko wapi?
Ulikuwa unataka wewe sisi tuishi vipi?
Kama mamako alishindwa, si mwache, si achana navyo.
Mamangu hajashindwa.
Ngoja nikwambie kijana.
Wewe ndo sababu.
Kijana, nisikize.
Wewe ndo sababu, sio mamangu. Sio mamangu, wewe ndo sababu.
Wacha nikwambie kitu.
Unaambia nini?
Wacha nikwambie, utanisikiza ama utakuwa na jazba namna hii?
Utaniambia nini? Kipi cha kunambia? Siwezi kusikiza, siwezi kusikiza mimi kwa sababu wewe mama, wewe mimi na wewe nani ambaye ametafuta mwenzake?
Huwezi kunisikiza. Kwa hivyo ulikuwa unitafuta mimi uje nipige kelele, sio? Sasa nikwambie, tafuta vya kwako, tafuta vya kwako, Shauri.
Nani ambaye ametafuta mwenzake mama? Siwezi nitafuta vya kwangu, vile ni vya baba na mimi nahakikisha nitavilinda.
Tafuta,
Hivyo vyote vile nitavilinda.
unavilinda ni vyako.
Hakuna mahali
Wajua babako alifanya nini mpaka akavipata? Wajua alifanya nini mpaka akavipata, ndio wasema wavilinda.
yeye ametununulia sisi, haja kununulia wewe.
Una ruhusa gani wewe? Una ruhusa gani ya kumchunga babako wewe na vitu vyake?
Vile vitu ni vya kwetu.
Tafuta mali yako Shauri. Shauri, tafuta mali yako, wachana na mali za babako. Babako mwacha afanye vile ambavyo anataka na mali zake.
Aliuza, na mimi nakwambia aliuza shamba mbili na zile alizouza hatauza shamba nyingine tena yoyote.
Ataning'arisha, atafanya nini, hata gari ataninunulia. Na kwa taarifa lako nikwambie, babako nikwambie babako saa hii nishamjulia password eh?
Nakwambia mimi
Hata ukafanya nini unifanye yes.
hey, uongo hapa hakuna shamba inauzwa, hakuna shamba inauzwa mama, hapa hakuna shamba inauzwa.
Eh, uongo uongo uongo. Wewe kama nani?
Mimi kama mimi
Kumbe kijego kweli wewe. Wewe basi ni kijego hata si
nitahakikisha ile shamba, nitahakikisha ile shamba haiuzwi kabisa. Wewe umekuja kwa maisha yetu, unakuja kutuharibia maisha yetu. Mnaishi kistarehe tu, mnauza shamba, mnatumia pesa, unaona ng'ara madera mapya mapya tu hivyo, watu wanalala njaa kule nyumbani.
na bado na bado na bado ndo haja kuloga baby.
Anda kuzwa mundaka mare, hakuzwi shamba. Naenda huko nyumbani saa hii, naenda kumdufua huyo naye huko.
Vipi baba?
Vipi nini? Nini? Wajua baba, mimi sikuelewi.
Nataka nikuulize,
Uniulize nini? Nini utakuniuliza mimi? Unajua nimepitia mangapi kwa mpaka umefika hapa, unasema nataka uniulize nini?
una mia karibu?
Mia ni ndo nini? Hizo pesa ambazo ulizia shamba zilishi.
Ni kama unaongea na babako, tafadhali kuwa na heshima.
Ah.
Nakuuliza, una mia hapo ya karibu?
Nakuuliza baba. Nakuuliza ile pesa iliisha? Si uliuza shamba mbili wewe? Pesa ukatumia peke yako. Hata ile dadangu pia nao hujamlipia school fees. Wewe unakuja unaniuliza mimi kama niko na mia. Mia gani? Umenipa mia wewe? Umenipa pesa nikuwekee? Kwanza mzee, mwambie yule mwanamke wako yule, mwambie yule mwanamke wako yule.
Ana nini? Mwanamke wangu ana nini?
Mmeongea nini hapa? Mmekuja kuongea nini hapa? Mmekuja kuongea nini hapa?
Nakuuliza, mwanamke wangu ana nini?
Usiniulize baba.
Huwezi kuheshimu, hujui yule ni kama mamako wewe.
Nakuuliza.
Huwezi kumheshimu.
Ule kama mama yule amefika mama yule. Mimi niko na mama kweli?
Wewe mtoto kuwa na heshima, mtoto kuwa na heshima. Wataka kunipanda kichwani na mimi sitakubali. Umesikia?
Kwa hivyo ndio umemtuma aje kunikaripia mimi, si ndio?
Kwa hivyo mimi sina akili, unanifanya mimi sina akili eh?
Kwa sababu mimi nimemwona pale njiani akanisimamisha na amenitolea ukali sana. Yale maneno alikuwa anakiniambia mimi sijapendezwa nayo, na mimi nimemkorofisha yule mwanamke wako. Atakwambia nimefanya hivyo ambavyo umesikia.
Umefanya nini? Umefanya nini? Wewe wataka kuondoka hapa, wacha nikwambie ukweli, wataka kuondoka hapa nyumbani.
Na mimi nitaondoka hapa nyumbani, lakini shamba haiuzwi. Hapa nyumbani nitaondoka tena kwa baba mdogo, na hii shamba haiuzwi hapa.
Huu pumbavu wako utaisha huu.
Sawa?
Siku ni moja, huu pumbavu wako utaisha.
Na mimi nakwambia hii shamba baba haiuzwi.
Niondokee hapa,
Haiuzwi shamba hapa.
hebu niondokee.
Ole mwanamke wako, utakuja utamtoa mbio hapa. Nitamtoa mbio hapa mpaka utamwonea huruma.
Nimekwambia niondokee.
Mimi naondoka, lakini nakwambia yule mwanamke wako muonye na mkali. Siku akija kunitolea tena ukali, baba, utanilaumu na shamba haiuzwi.
Shamba haifanyi nini? Shamba haiuzwi mzee.
Huyu mtoto anataka kunipanda kichwani.